Kijiji cha Chebosi, eneo bunge la Webuye Magharibi, kwa muda wa miaka mingi kimekuwa kikiathirika na funza, huku watoto na watu wazima wakiathirika na wakazi wakiamini kwamba inatokana na uchawi. Kwenye mahojiano na Onesmus Wanakai, anasema kwamba kuna uwezekano wa mtu kusukumiwa funza wanaoweza kumla hadi afe.
Hiyo kitu nakubaliana kwa vile kuna mtu alikuwa mahali akaiba kitu, lakini wakamsukumia hii mambo ya chickers ati imuume, na ikaendelea kumuuma mpaka vile alikufa, ati aliiba mahali ng'ombe. Sasa hivi vitu ukiona hii chickers hii ni misukumo tu. Kijiji ukiona kijiji cha Chebosi hii imelaaniwa.
Johnston Wekesa anasema kwamba umaskini pia unachangia funza, akisema wengi wa wakazi eneo hili wanaishi katika umaskini.
Inasumbua wananchi wa Chebosi, Matisi, Lutaso, Bokoli ni mambo ya umaskini. Hata ukiangalia shule ya Chebosi tokea 1994, si mambo ya uchawi. Hii kitu ilianza wakati tulikuwa tunabeba masamaki tukileta shule. Hatukuwa na manini ya mashuma nini ya kumeweka cement.
Wanafunzi wengi eneo hili la Chebosi wameathirika kimasomo, baadhi yao wakikosa kuhudhuria masomo, anavyotueleza Chifu Caroline Lweki.
Hatuwezi kosa kwa kila shule watoto wenye wako na chickers in all these schools. Hatuwezi ingia shule tuseme hii shule haina watoto wenye wako na chickers. Haiwezi kuwa hivyo. Lazima tutapata wawili watatu. Hata
Na kurejelea tu kwamba mkazi mmoja alisema kwamba ni
Yeah, ninajua mimi nimezaliwa tu hapa, ninajua kuna watu wanakosa kufika shule sababu ya chickers kwa hii location yangu. Hata tukifanya tu kazi tutembee kwa shule tutapata watoto wako absent na wengi unapata kwamba ni chickers imewaffect, hawawezi fika hata kwa shule wakaweze kusoma vizuri. Ninajua hilo sababu wale wamekuwa hapa wengi ni watoto wa shule na wengi they have dropped out of school because of chickers. They are not in school.
Chifu Lwiki amewataka wakazi kuzingatia usafi kama njia mojawapo ya kukabiliana na wadudu hao sugu.
Mimi zaidi sana naona ni mazingira machafu ndiyo inaleta chickers. Hata ukichunguza wengi wenye wametibiwa hapa, ukiwaona wenyewe pia hawajazingatia afya ya mwili wao. Wenye wamekuja kutibiwa leo ukiwaona ni wachafu, mwili ni mchafu, nguo ni chafu, wenyewe ni wachafu. Sasa tukienda nyumbani pia tutapata mazingira wanayoishi sio mazuri, sio masafi, ndio maana. Lakini unaona ukishatengeneza mazingira yakakuwa safi, ni rare upate chickers.
Kwa upande wake, Collins Masinde kutoka shirika moja lisilo la serikali ameitaka serikali kuangazia mgao wa fedha na bajeti itakayowezesha kukabiliana na funza.
But my rallying call kwa county government of Bungoma ya kwamba juzi nimeona kwa budget yetu ya Bungoma County Government 2025-26 wameweka 6 million for neglected tropical diseases. Ningependa kusema ya kwamba the MCAs wenye kwa hiyo budget committee na all the MCAs of Bungoma County waweze kupitia hiyo pesa, wasiondoe hata kidogo, waongeze hata ongeze kwa milioni 8 so that at the end of the day tufikie watu wengi ili tuweze kureduce jiggers in our community.
Moses Wamoto ambaye amewakilisha wakfu wa Lendrix Waswa amezihakikishia familia zilizoathirika kuwa zitapokea msaada, huku akiwataka kuzingatia usafi ili kukabiliana na funza hao.
Kando na kuwatibu hivi bado tutawafuata nyumbani. Ukiona tumekuwa tunawatibu, tunachukua records na majina ambapo wanatoka. Timu yetu itakuwa inatembea kwa kila boma ambayo ule ametibiwa, ikihakikisha ya kwamba tumefanya ile inaitwa fumigation ya kuondoa zile wadudu katika maboma, so that isiwe tu tunatibu lakini hakuna isiwe tu tunatibu na hatufuatilii hiyo cases penye imetokea ni wapi. So lazima tuzibe kwanza ile shimo penye hizo wadudu wanatokea, alafu ndio tuendelee kuwatibu. So lengo letu kuu ni kuhakikisha kwamba tumepunguza hizi cases za funza kwa wanafunzi, kwa watoto na haswa wakazi wa Webuye West. So kama foundation sisi tumejitolea kuleta program hii ili kusaidia watu wetu, na si program hii peke yake ambayo tutakuwa tunafanya, tuko na miradi mingi ambayo inalenga upande wa afya.
Kutoka Chebosi, eneo bunge la Webuye Magharibi, kaunti ya Bungoma, jina langu Nelson Mianzi.